Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Wizkid kwa mwaka 2020 aliyeweka rekodi ya kufikisha streams bilioni 2 upande wa Spotify kwa kazi zake zote kwenye duka hilo pekee, lakini hakuishia hapo. Mwaka uliofuatia, mwaka 2021, kupitia albamu yake Made in Lagos ikafikisha total streams milioni 322 upande wa Apple, milioni 229 upande wa Spotify, milioni 227 upande wa YouTube, lakini Audiomack akafikisha jumla ya streams milioni 140, nazungumzia kwa mwaka 2021 pekee, lakini upande wa Audiomack tayari alikuwa amekwisha kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kufikisha idadi kubwa sana ya streams, yani streams milioni 300 pekee kwenye duka hilo moja tu. Na licha hayo yote, kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana, kwani hata kupitia albamu yake Made in Lagos ndani ya mwaka mmoja tu ikafikisha zaidi ya streams milioni 500, lakini pia kutengeneza total zaidi ya streams bilioni 1 kwenye maduka yote ya kimuziki. Msanii huyu kwa sasa ameweka rekodi nyingine tena ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kufikisha jumla ya streams bilioni 8 kwenye platform zote za kimuziki, inamaanisha maduka yote ya kimuziki kuanzia YouTube, Apple, Tidal, Spotify, Audiomack na mengine. Imetajwa kuwa msanii huyu ana zaidi ya streams bilioni 4.6 upande wa Spotify, YouTube zaidi ya streams ama watazamaji bilioni 1, Apple zaidi ya streams bilioni 1. Na hayo ni baadhi ya maduka machache ama platforms za kimuziki ambazo huyu jamaa amekuwa na numbers kubwa kama hivi. Na ukumbuke, licha ya kufanya vizuri sana kwa hivi karibuni kuzingatiwa kimataifa zaidi, Wizkid tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu 2022, albamu yake ya More Love Less Ego itatoka rasmi kama ambavyo alithibitisha kipindi ambacho last week alipokuwa akifanya performance Accor Arena Paris, Ufaransa. Soka vizuri huyu jamaa kuendelea kuziweka rekodi zake hasa upande wa maduka ya kimuziki kama hivi. Hii hapa ni SNS Manager.